Tuanza taarifa zetu ambapo wauguzi kote nchini sasa hawatagoma kama ilivyosemekana hapo awali. Badala yake watajihusisha na mazungumzo na serikali ya kitaifa kuhusu mgogoro uliopo wa malipo yao. Muungano wa kitaifa wa wauguzi asubuhi ya leo umetoa hakikisho la kuahirisha mgomo huo na kuyapa nafasi mazungumzo kati yao na serikali ya kitaifa. Mwenyekiti wa muungano huo pia ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kutoa kinga thabiti dhidi ya maambukizi ya maradhi ya Ebola kwa wauguzi kote nchini.
Ripoti kama hiyo haijatufikia kama wauguzi ati wanaenda mgomo. Kwa hivyo ninasema hakuna mgomo ya wauguzi kwa wakati huu. Tumechagua mazungumzo ambayo imeanza na serikali kwa afya, kwa idara ya afya, na tunauliza hiyo idara ya afya itengeneze mikakati ambayo tutamaliza hiyo mambo haraka iwezekanavyo.
We want to tell Brother Atwoli, as a respected member in union movement, that the nurses will speak for themselves. They don't need him. We will not require him. He has never been for us. Let him keep his cool and sort out the plantation workers.
Tungependa serikali ituhusishe kwa mipango iko nayo kwa masuala ya Ebola, na tumesema wauguzi wapate training na wawe equipped. Kwa hivyo serikali haijafanya hivyo kuzungumza na sisi kuhusu hilo swala. Wakati tutazungumzia pamoja kuhusu hilo swala, tutawaweka mbele matakwa yao.